Tuko Amu na hapa tuko kahawani.
Yes.
Sasa leo nataka tuwaoneshe au tulioneshe buli la kahawa la Mombasa likiongozwa na chamini wetu Musallam na Bade. Naam Farid, vipi hali?
Ya bwana, salama bwana, mzima kabisa.
Mambo sawa? Leo nataka kuwadondosha mate wanakamati wa maskani yetu kule Mombasa.
Ndiyo, ndiyo. Sawa sawa. Inshallah, inshallah.
Nataka utuambie uko na nini na nini hapa kahawa.
Hapa kwa kusema kweli, hapa tuna kahawa namna mbili. Kahawa moja ni ya mdalasini, yaani kwa kizungu inaitwa cinnamon coffee, na ya pili ni kahawa uchungu ambayo inaitwa black coffee. Hizi ndo tamaduni yetu wa Lamu, ndo hizi kahawa zetu zinavutia kwa wateja wetu, wageni kutoka mbalimbali, wengine kutoka nchi mbalimbali wanapenda sana hapa kahawa yangu, na hapo niko Seafront hapa Lamu. Ndo tunaendelea na hii kazi miaka mingi sana. Tunauza vishata aina mbalimbali. Kuna vishata vingine zaitwa vishata za dengu, kwa kizungu zaitwa lentils, na hii inaitwa lentils, shata za dengu, na hii ndo inaitwa shata za njugu, mraba njugu. Alafu na hii zaitwa njugu za kusaga, njugu za kusaga hizi. Alafu na hizi zaitwa furaha, ambapo ni simsim. Kuna soft simsim, kuna na hard simsim. Hard simsim ni ile ya kubreak. Soft simsim ni ile ambayo iko nyororo sana, ambayo iko soft kabisa. Tuna vitu aina mbalimbali, kuna njugu, kuna half cake, kuna labania hizi ambazo ziko hapa. Hii ndio labania, na hizi ambazo ni halua za kwetu Lamu ambazo mwenyewe ni Abakari Muhdhar, ambapo anapika ni halua nzuri sana. Kuna ya loza, kuna ya plain, kuna ya simsim, ambapo mwenyewe ni Bakari Muhdhar marehemu ambaye amefariki.
Yatumika mpaka harusini,
Tunatumika paka harusini, ndio tunatumia halua za kwetu, tutoe halua kutoka mbalimbali, kutoka Malindi wala Mombasa. Al Hussein halwa, Al Hussein halwa. Hizi ndo vitu vyetu ambazo tuko hapa tunazo sana hapa.
mpaka sunflower,
Mpaka sunflower tuko nazo, tuko na mabuyu hapa hivyo hivyo, tuna tambi, kila kitu tuko nazo hapa. Kwa hivyo tumewakaribisha sana Kulamu kwetu.
dunasi hizi zaitwa hizi kataa.
Hizi zaitwa kataa hizi. Hizi zaitwa kataa hizi. Sasa hivyo karibu sana hapa Lamu kwetu, na tunakaribisha. Na Lamu ni mahali pazuri sana, na wapenda wageni sana, na ni nchi na mahali penye amani. Yani good place, peace place. Kwa hivyo karibuni.
Usije ukasema tutakudondosha mate.
Ndio.
Ukifika Lamu ni mlango, ukishuka moja kwa moja kuanzia baada ya salati,
Unakuja Seafront mpaka naanza basi adhuhuri.
baada dhuhuri, kuanzia baada dhuhuri mpaka saa ngapi?
Dhuhuri ndo naanza na hii kazi mimi hapa. Ha? Sasa na mpaka saa 4 za usiku ndo mimi ndo nafunga kazi hapa.
Mpaka saa 4.
Kwa hivyo karibuni sana na mtembelee kwetu Lamu.
Kitamutamu chochote unachokifikiria kiko hapa, aina zote.
Na huyu bwana Abu Shuraim tumejuana kwanza, tunatoka kijiji kimoja na tumezaliwa kijiji kimoja, na hasahau watu hao kwao nyumbani, ni lazima aone watu wa nyumbani. Na mimi hawezi kuniacha, na kila kija ni sahiba wake sana kutoka zamani.
Hivi leo nitoka nyumbani Matondoni, lakini sikuona.
Ndio mimi sababu ni mtu wa biashara, naishi hapa Lamu, ndio maana sikai sana Matondoni mimi. Biashara zangu ni hapa Lamu, ndio naishi hapa Lamu.
Kama nilivyowaambia, ili niwaletee tarehe za Matondoni vile kuanzia nizaliwe, yale ambayo nimeyaona.
Ewa.
Inshallah nitapanga nije nikae mwezi mzima, lakini kuingia siku moja siku mbili siwezi kuelezea mambo mengi.
Sawa sawa. Ewa.
Na hivi sasa nikimkumbuka Faridi kuanzia nenukie na mambo mengi ambayo kwamba nimeyaona, amefanya nini, alikuwa amesafiri, alikuwa Mombasa, akija alikuwa akikaa Mkwajuni pale akitupa story nyingi zenye faida.
Mambo mengi. Ewa. Kabisa, kabisa, kabisa. Mkajuni sawa sawa, sawa sawa.
Zipi?
Kabisa.
Ni nyingi, ndio maana ikawa sijui nianze wapi kuelezea masala ya nyumbani pale ambapo nimezaliwa, lakini inshallah tapanga siku iwe nimekuja kwa sababu ya tour au nimekuja kwa sababu ya ziara ya kwetu, lakini safari zangu nyingi hizi huwa ni safari za kidawa.
Ndio. Naishi kweli.
Nimetoka Mombasa, nimefika Malindi, kutoka Malindi pita Matondoni, nimepita hapa. Kesho tunaelekea Mapenya, kutoka Mapenya tunaingia Mkunumbi, tunakwenda Kipini, kutoka Kipini tunakwenda Gongoni, kutoka Gongoni tunarudi tena Malindi, kuna miradi hatujamaliza.
Oh, Kunumbi. Ndio, sawa sawa. Ndio.
Na hapa ndipo nataka kuambia wale ambao Sitoweza kuwapitia na kuangazia miradi yao.
Ndio.
Umeona safari zote hizo na shughuli zote hizo ambazo kwamba mimi nitazifanya ziko ndani ya siku 5. Siku 5 zote hizo, haya mambo yote ambayo nimeyafanya ni kama kwamba sikufanya lolote kulingana na wingi wa watu ambao wameniita kuangazia shughuli zao.
Kaka njugu za maziwa na za njugu
Hivi Lamu hapa ninavyozungumza hapa town,
10,000. Saa ngapi?
hivi Lamu hapa town, na imani nikiondoka video ikionekana hii nitaanza kupigiwa simu na watu zaidi ya 10 hapa Lamu town. Kuna watu watakutangaziwa madrasa zao, wengine nyumba.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.